County Commissioner ndo huyu anaingia. Tuko na OCPD wetu.
Good afternoon, madam. May I have your permission to march off the parade in quick time?
Haya, kikosi cha National Police Service kikiongozwa na Parade Commander Henry Recha, Platoon Commander Senior Sergeant Shikuku Ndiwa akisaidiwa na Corporal Henry Onala. Alafu tuna kikosi cha Kenya Prison Service, Platoon Commander Sergeant Kutoro Jared. Tuko na Enforcement Officers, County Enforcement Officers, Inspector Wilson Akodo. Alafu wanaskauti wetu Njere Cheputoi is carrying the Heroes flag. The Red flag is carried by Rose Kariuki. The Division Commander is led by William Okuna from Osukan Primary. Assistant Commander Number 2 Wilson Mwalimu. Led by the Abai.
Brothers and sisters, kwa nini tukosane? Kwa nini tupigane? Our pay, may we stand to defend our commitment. Peace, love and unity, our motto. We are our better nation. Peace ni muhimu, say. Peace ni muhimu, say.
Na wapigie makofi tafadhali. Hii ni muhimu. Haya.
Wa mashujaa mengi mtasikia kutoka.
Review of Land Control Board members. Sometimes, before hiyo board ilikuwa na watu ambao ni wazaliwa hapo peke yake, lakini wakati huu hata utakuta Mjaluo tunaishi naye, Mkikuyu tunaishi naye, hata Msomali tunaishi naye. Kwa hivyo kusema tu ni wale wa hapo peke yao bila kufikiria ya kwamba the setup ya Kenya imebadilika, kwa sababu Mkenya anaweza ishi kila mahali. Hilo litatusaidia to make sure that anybody, those boards have the face of people who live around there. We have to be very inclusive. I don't know, maybe this is the problem we have in Nandi. We have over 2,000 Luhyas there, but maybe none of them is on those review of land control boards, just because pengine hawaongei hiyo lugha ya hapo. Kwa hivyo ningependa hiyo review of that board, the law, to make sure hata kama mimi nikiwa Mluhya nikienda Elgeyo Marakwet na tuko wengi, tunaweza kupewa slot katika hiyo board so that mambo yetu ya wale watu ambao wako minority can be captured, because without that You find title deeds kutoka ni vigumu. Kwa hivyo hilo ndio jambo ambalo nilikuwa nataka pengine waliangalie. Na sisi kwa mambo ya culture tutafanya kazi vizuri na wazee. Tumeanza, tunataka kujenga Moses Mudamba Cultural Center. Tumetengeneza, governor ameweka kando pesa fulani, na tutaenda kutangaza kwa advertise so that wale ambao wanaweza kuja watusaidie watengeze hapo ili tuanze kujenga, kwa sababu pesa ziko and we believe in preservation of our culture. And Moses Mudamba Cultural Center will not only be for Maragolis, but they will also preserve culture ya Watiriki, culture ya Wanyore, culture ya Waterik na culture wengine wote ambao wako humu ndani na wanataka culture yao iwe preserved.
Kuna watoto ambao chini ya miaka 18 wamebakwa, wengine wako na mimba. Tafadhali tuzungumze na watoto wetu, tuwaeleze maadili. Lakini pia kama kuna pahali umesikia maneno ya ubakaji, tunaomba upige simu nambari 1195. Hautalipishwa gharama yoyote. It is a toll free number and you report any case of defilement. Pia tuko na namba ingine 988 988 inaitwa Mulika. Pia hautalipishwa. Usiseme jina lako, lakini tuma habari ambazo unaona zinatatanisha na useme ni wapi, eneo gani, kijiji gani. Kama kuna pombe inauzwa hapo karibu na wewe, we tuma tu message, sisi tutafanya kazi yetu. Kama kuna wahalifu katikati yetu, tuma tu message kwa hiyo namba, tutapata hiyo habari. Hata mkifanya saa hii tutapata hiyo habari. Tafadhali tuache kupeana hongo. We are government officers. We are under a salary and we are there to serve the public. Na ukisikia kwamba unadhulumiwa na maofisa wangu, tafadhali kuja kwa ofisi yangu unieleze. Nitajua vile nitafanya. Tuhudumie wananchi vilivyo. It is good when we serve the public with integrity. So let us serve the public with integrity for the time that God has given us.
Tunajua kwamba mambo ya ugatuzi ni mambo imeanza mwaka wa 2010, haswa zaidi mwaka 2013, na tuko katika safari ya kuhakikisha kwamba maendeleo yetu wenyewe tunayatekeleza hapa sisi wenyewe kwa minajili ya kuhakikisha kwamba hospitali zetu, matibabu yetu, masomo yetu ya chekechea na mambo kama haya tunatekeleza hapa kuhakikisha kwamba kuna maji ambayo tunayatumia masafi, soko zetu na biashara zetu zinaimarika ili kuendeleza ile safari ambayo wazee wetu walitamani tuwe nayo. Ningependa kupatia ombi kwa serikali yetu, ama tunazidi kuulizia serikali yetu, haswa serikali ya kitaifa. Barabara yetu tunashukuru kwamba kuna highway kutoka Kisumu kwenda Kakamega, lakini hii barabara lile tunaona ni kwamba ni kama Vihiga hatukupewa ile haki yetu. Maana yake ukienda kule Kisumu, ukienda kule Kakamega, utaona zile street lights ziko kule, zile mitaro zimefunikwa, lakini ikifika Mbale, ikifika Chavakali, ikifika Majengo, mitaro zimefunguka, wananchi wetu wanaumia, wanaanguka kwa hizo mitaro, wengine wako kwa hospitali, wengine katika hali ambayo tunaweka kuingia katika hali ya ulemavu. Kwa hivyo tunaomba hili lazima liendelee kuzingatiwa, tuangalie hili Hizo mitaro zifunikwe kuhakikisha kwamba wananchi wetu wako na amani.
Aliteswa sana Kenyatta, aliteswa sana, aliteswa sana Kenyatta, aliteswa sana. Mbe mateso yake yakalete uhuru wetu Kenya. Mbe mateso yake yakalete uhuru wetu Kenya. Wananchi tunasonga mbele, wananchi tunasonga mbele, kina Saisi tunasonga mbele, kina Saisi tunasonga mbele.
Wakenya wa tabaka mbalimbali, tuzingatie amani na umoja.
Kenya ni moja, urithi wetu tena fahari yetu.
Oye! Wakenya wa tabaka mbalimbali, tuzingatie amani na umoja.
Wakenya, Wakenya.
Tuzingatie amani na umoja.